Yaani si unaona watu wana hela wanasema Freemason. Mimi nimeshangaa, jiunge nawe ukupe pesa. Kwani wewe hutaki pesa? Yaani wewe hutaki pesa? Na wewe jiunge wakupe pesa. Yaani kama Freemason inatoa pesa, na wewe jiunge upate pesa. Yaani ni upumbavu. Yesu ana pesa. Yaani mimi nikienda mahali pesa zisipofanya kazi ya Yesu naumia sana. Nilikuwa nimeenda nyumbani kwenye msiba. Baba yangu na mama yangu wamekufa, niko gerezani. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye msiba. Bajeti ambayo nilikuwa nimeondoka nayo ni ya watu 500. Waliniambia tutakuwa na watu 500. Lakini tulipokwenda nikakutana na watu wamekuja 700. Unajua Yesu Lazaro alipofufuka, ukiangalia ni Yesu ni Lazaro, hawana haja ya Yesu, wanaangalia Lazaro. Kwa hiyo nikakuta watu 700. Kwa hiyo bajeti ilibadilika. Tukafurahi sana mimi na ndugu zangu, sababu Mungu ametupa watu. Unajua Mungu akitupa watu sio kitu cha mchezo. Tukafurahi sana. Sasa angalia, wakati tumemaliza na nini, ndio niamua kwenda kanisani kumshukuru Mungu. Kanisa kuu ambapo wanajenga usharika wa KKKT, mshirika mmoja akawapa milioni 100. Sijui wewe kanisani unatoa ngapi? Milioni 100. Na mimi kwenye kanisa ambalo nimeenda pale, kumbuka nimetoka gerezani sina hela, lakini nimeenda kilioni, elewa nimekwenda kule kijioni. Lakini na mimi nilipofika hapo kwa kujitutumua, na mimi nikasema natoa 500,000. Kujitutumua. Sio mchezo hicho. Kijijini. Kwani nataka nikwambie, mchungaji amesema hivi, tunahitaji baraka zikuzidishe, yani zikuzidi. Uanze kuambia watu njoo muone huku kilichoko huku. Maisha yetu yamekuwa waliookoka ya shida kabisa. Hivi usivirekodi. Hawajakubadilisha maisha yako. Yesu alipoingia Yerusalemu, huu mstari uangalie sasa. Watu walijiandaa sana kumuona Yesu. Wakachukua kanga, wakakata matawi, kila kitu. Lakini akawepo mtu mmoja bwana, namfahamu, anaitwa Punda. Yeye akaangalia wa jamaa wanaopita pita hapa, na wamegadi, wameweka vitu vya gharama. Kuweka wakisia alafu punda haikanyage sio rahisi, wangempiga marisasi kabisa. Lakini yeye akasema hivi, naweza kukanyagaje pale? Naweza kupitaje hapa? Angalia kilichomsaidia. Akaona Yesu amesimama, akamuuliza, unataka kusafiri? Yesu akasema ndio. Punda akambeba Yesu. Punda angeandikwa wapi kwenye Biblia? Wewe jitafute punda anaingiaje kwenye Biblia? Lakini akambeba Yesu. Na watu wakashangilia Yesu na punda. Ukishambeba Yesu watu watakushangilia. Tatizo mnahangaika na vitu vingine. Punda alimbeba Yesu, wewe mbebe Yesu. Lakini angalia Yesu akarudi. Anasema laiti Yerusalemu ungejua majira ya kujiliwa kwako. Huo mstari ndio ulibadilisha maisha yako. Laiti Yerusalemu ungelijua majira ya kujiliwa kwako. Sasa watu wengi hawajui majira. Unaweza ukatabika sana, unaweza ukafunga sana, ukaomba sana, lakini ukashindwa kuelewa wakati wako na muda wako wa kupokea. Nikuombe sana, semina hii si ya kuchezea wala hatukuja kujionyesha. Yesu amelipa gharama kubwa. Nimewaambia tuko kwenye maombi ya miezi mitatu. Leo ni siku yetu ya 46. Kuacha pale kwenye kituo cha watu wanaokesha hapo, nikaja hapa, kama sio Mungu nisingekuja. Singekuja. Kwa sababu nawaheshimu sana. Na watu wameacha shughuli zao, wanaamkia kanisani, wanaenda kazini, watu wanaomba. Sio rahisi. Kwa hiyo elewa, Mungu amenituma nikwambie haya ndio majira. Msukume mtu kwenye mabega, haya ndio majira. Mchungaji Askofu Joas nimemwambia wakati kule juu, mimi sikai ofisini. Kinachonitoaga ofisini ni sifa. Kama sifa haijachemka, naambia mtapambana nyinyi peke yenu. Sitoki. Lakini sifa ikichemka nikielewa, maana kwenye ulimwengu roho naelewa. Sisubiri.
Watu wanitoe kwenye ofisi. Wanakuta nimeshaingia kama mlivyoona hapo. Wangapi wameona? Wewe unaweza kuona mimi ni askofu na ruka ruka, askofu mwingine anakaa yake. Nakuja askofu. Naendeleaje? Haleluya. Sasa hiyo mimi niisha yavuka. Unanielewa, mimi nimeshayavuka. Simeona tunacheza hapa, nimewaletea na wimbo. Eh? Sasa nyinyi, wewe Joma, na nyinyi mko wangapi hapa? Nimeona mko kama sita. Si ndio? Ambaye yuko simtaji. Hapo mko wangapi? Hapo mliokuwa kwenye vyombo hapo. Mko watano hapo. Mwingine na huyu. Nikiwapa 30,000 haziwatoshi mkara jioni. Hesabu zikizidi unarudisha. Hiyo ni cheki. Hiyo kuweka. Haya. Haya, mwende mkale. Umefanya vizuri. Yesu hapo hapo. Sio mimi. Yaani umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Fanya kwa watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unaweza kuona mnatumika hapa, lakini mbinguni hamwezi kujua mna nafasi kiasi gani. Na Mungu awasaidie. Sio rahisi. Sifikiri watu wanaporukaruka tu. Sifanye watu waruke, lakini fanye watu wamjue Mungu wanachofanya. Hapo ni mlipo ni padogo. Lakini Mungu anatazama mwende mbali zaidi. Kadi nilivyoweka neema hiyo ya pesa na mkitarajia kupata pesa kwangu, Petro anasema nilicho nacho ndicho nawapa. Na mimi nawapa neema ya kubarikiwa na pesa. Mimi sijuti kwenye hela, sijuti kwenye hela. Na nasema Mungu awape neema hiyo. Na kama kulikuwa mahali unapita mahali unakwama, sijakuwepo mtu wa kukuzuia. Songa mbele wanangu, Yesu yupo pamoja na ninyi. Endelea kutumika kwa unyenyekevu mkubwa. Madhabahu inayokubariki uiheshimu sana. Iheshimu hapa, utafika mbali. Usipopaheshimu hapa, huwezi kwenda. Basi wacha nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako usiokuwa na kikomo. Ni jioni nyingine ambayo Mungu umetupa tena, tunajiweka chini ya mbawa zako. Roho Mtakatifu.